Mwinue mtu mmoja mmoja aeleze habari ya kuokoka. Jambo la kwanza, sababu nishaokoka. Lakini kuokoka ni nini? Tumekuwa tukisikia, unaweza ukatembea ukaenda sehemu yoyote ile, haijalishi ni sehemu gani, hata kama kwenye usafiri, hata kwenye kazi zetu. Kuokoka ni nini? Ndilo somo letu la leo. Tunaposema habari ya kuokoka ni nini? Kuimba kwaya si kuokoka. Hapana. Tunaposema watu kumsifu Mungu sawa, si shida, lakini si kuokoka. Tunaposema kazi ya uchungaji ama huduma ya uchungaji, hapana, si kuokoka. Kuokoka ni kipengele kingine. Haleluya. Kuokoka ni kitu kingine, sio kuimba kwaya, wala sio koti la uchungaji, wala sio koti la kinabii, wala sio koti si la kishehe, wala sio koti sijajua si ngazi ya kanisa, wala kazi zilizoko makanisa. Watu wengi tumekuwa tukizania kukaa kwenye kazi ya kanisa ndipo kuokoka. Hapana. Haleluya. Kuokoka sio kuwa kiongozi wa idara fulani.
Amina.
Hizo ni chemichemi za wokovu. Amen.
Amen.
Hizo ni chemichemi za wokovu.
Za wokovu.
Lakini wokovu ni kitu kingine tofauti na kazi tunazozifanya ndani ya nyumba ya Bwana. Kwa hiyo kama yupo mtu hapa asifikirie kwamba kuimba kwa wala kuimba bendi, mimi mwenyewe ni mwimbaji. Kuimba si kitu ambacho kinachonifanya kuonekana nani mtu nimeokoka.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Si hivyo tu. Wengi sana tumewaona. Kani wapo wangapi malaya? Anawaimbia nyimbo vizuri, lakini akichomoka nyumbani mwa Bwana ni mtu mmoja anayejiuza vizuri.
Amen.
Naomba kanisa linielewe na dunia isikie. Wangapi tumeona? Wangapi tumeona wachungaji wakisimama mahekaluni, wakisimama kwenye mikutano, lakini ni walevi, wamoja wazuri tu.
Amen.
Kwa hiyo uchungaji, uaskofu si kuokoka. Haleluya.
Amen.
Sasa tuangalie njia za safari ya wokovu. Sikiliza neno na kuliamini. Kuna sehemu ambayo tutakuwa tunafika tunatulia kwanza. Tumesema namba moja ni kufanyaje? Kusikia neno la Mungu na kuliamini. Hiyo ni namba moja ambayo inaanza kumtengeneza Mkristo. Hiyo ni namba moja ambayo inaanza kumtengeneza Mkristo aliye na safari ya kwenda kwa Baba, aliye na safari ya kuingia katika uzima wa milele. Namba moja ni kusikia neno la Mungu. Kusikia neno la Mungu. Hiyo ni namba moja. Hauwezi ukasema umeokoka na wakati bado hujasikia neno la Mungu. Kila mtu aliyeokoka lazima jambo la kwanza alisikia nini? Neno la Mungu. Mimi mwenyewe niliokoka, jambo la kwanza nilisikia wainjilisti wakihubiri habari njema, nikasikia waimbaji wakiimba 15 mpaka 16. Marko, tusome kitabu cha Marko 16, anza na mstari wa 15 mpaka 16.
Marko 16 mstari wa 15 mpaka 16.
Amen. Amen. Ndio.
Neno la Mungu linasema, akawaambia, enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe.
Yesu aliwaambia wanafunzi wake, ama aliwaambia mitume, ndio waliokuwa wanafunzi wakati huo. Hii ni injili ya Yesu mwenyewe. Akamwambiaje?
Enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe.
Enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri injili kwa kila kiumbe.
Aaminiye kiumbe.
Aaminiye na kubatizwa ataokoka.
Aaminie na kubatizwa atafanyaje? Aaminie, yani atakayeliamini neno. Amen. Atakayeliamini neno na kubatizwa huyo ataokoka.
Ataokoka.
Naomba ukomee hapo. Namba 2, safari ya kwanza tumesema kusikia neno. Wa mitume waliambiwa waende ulimwenguni mote wakaihubiri Injili. Ni kwa lengo moja tu, kwa sababu Bwana alifahamu watu wa binadamu pasipo kusikia neno la Mungu, pasipo kuhubiriwa neno la Mungu, hapana wokovu pale. Mtu lazima ili aokoke, lazima jambo la kwanza neno la Mungu kwanza lifike masikioni mwake, ndipo alipokee. Ndiyo safari ya kuanza hatua ya kuokoka. Haleluya. Sasa tuna safari sasa ya kupeleka neno la Mungu kanisa la TAG heri ulimwengu sana. Tuna safari ya kupeleka neno la Mungu kanisa la Mara Pamoja. Wa baba msilale, wa mama msilale, vijana msilale, mabinti msilale. Unajua wakati anaongea mwenyekiti wa vijana hapa nilikuwa natafakari sana kitu ambacho nilikuwa najiuliza kwamba vijana ndio wanaitwa vijana wenye nguvu katika kanisa, lakini leo vijana ndio legevu. Vijana ndio legevu. Vijana changamkeni, shetani amelikamata kanisa, shetani amekamata vijana na kuwazofisha, shetani amewakamata vijana na kuwazofisha ili wasipeleke neno la Mungu, ili wasiziseme habari za huyu Yesu. Lakini vijana wa mahali hapa, vijana mnaonisikia katika dunia, naomba msimame, mlipeleke.